Binafsi nimpongeze mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti kwa kuwafikia wananchi katika maeneo yao na kupokea kero zao na kuzitafutia ufumbuzi. Mkuu huyo wa mkoa amemaliza ziara yake ya siku 7 wilayani Kiteto na sasa yuko wilayani Simanjiro katika utaratibu wake wa kukutana na wananchi. Akiwa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mkuu huyo wa mkoa ameacha maagizo lukuki kwa mkuu wa wilaya ya Kiteto Tumaini Magesa pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Tamim Kambona. Kimsingi maagizo haya ni ya kiutendaji, ambapo kwa hali ya kawaida yasipotekelezwa ziara ya mkuu huyo mkoa itakuwa haina maana. Miongoni mwa maagizo hayo ni pamoja na mkuu wa wilaya ya Kiteto Tumaini Magesa kutakiwa kutatua migogoro ya ardhi ndani ya siku 30. Pia ametakiwa kusimamia mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji 30 vilivyobakia ili navyo viweze kutekeleza. Suala la ukataji wa miti nalo likatolewa ufafanuzi, ambapo kwa mujibu wa mkuu huyo wa mkoa, kama kuna mwananchi anataka kukata mti mmoja apande miti 10. Katika hatua nyingine, mkuu huyo mkoa amemtaka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Tamim Kambona kuhakikisha kuwa anawasimamia watumishi kikamilifu ili waweze kuwajibika.
Ndio maana serikali sasa hivi inashauri sana mtumie force account. Kwani sisi hatuna maengineer wa kusimamia hili jengo wakajenga hapa? Si wapo. Tukatafuta na local fundi wakasimamiwa na maengineer wetu wakafanya hii kazi. Mimi na taarifa zote za wilaya hii na Mheshimiwa DC, nisikize vizuri. Hii wilaya yako usipokuwa makini, kuna watu wanakuchimba chini, utakuja kudondoka wala hujui kudondoka saa ngapi. Utakuja kudondoka wala hujui hakuna halmashauri ya wezi kama hii ya Kiteto. Wezi wako hapa. Watu wamekaa wanapiga dili. Unadhani sijui? Ni wataje? Ni wataje? Watu wamekaa hapo wanapiga dili. Ngoja nikwambie, hii serikali sio ya usingizi huo mliokuwa.
Nikupongeze mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti, kwani wewe imeelezwa kuwa utakuwa ni mwarobaini wa matatizo ya mkoa wa Manyara, tena kwa kushirikiana na viongozi wenzako katika kipindi hiki ulichoteuliwa. Ninaamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakufanya makosa kukuleta Manyara, kwani utaacha alama.
Unamkomesha nani mwenyekiti? Unaletewa watumishi wezi, wewe unapiga makofi unasema ehe, safi kabisa. Apigwe tu faini ya 100,000 huyu.